Salamu popote ulipo mtazamaji wa Aviation Tanzania, tukikuletea habari, makala, mahojiano na matukio mbalimbali kuhusu sekta ya usafiri wa anga ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Na leo tumepata fursa ya kufika hapa katika chuo kinachotoa mafunzo ya uhudumu wa ndege, yani cabin crew, kinachomilikiwa na shirika la ndege la Precision Air. Tumeweza kufika hapa ili kuweza kufahamu mambo tofauti tofauti. Tunafahamu kuna watu mbalimbali wamekuwa wakitutumia jumbe lakini pia kucomment katika post zetu kuhusu mafunzo ya uhudumu wa ndege, kufahamu zaidi gharama zake, vigezo vya mtu ambaye anatakiwa kujiunga na masomo ya uhudumu wa ndege. Kwa hivyo tumefika hapa Posta kwa lengo la kuweza kufahamu hayo yote ndani ya haya mahojiano, na kwenye mahojiano ya leo tutakuwa na Madam Juliet Kinabo ambaye yeye ni training officer katika chuo hiki cha uhudumu wa ndege cha Precision Air. Madam Juliet Kinabo, habari yako?
Salama.
Nashukuru kwa kuturuhusu kufika hapa kwa mara ya kwanza.
Karibuni sana.
Hali yako?
Salama kabisa.
Ndio. Madam, tuambie tu kwa ufupi, chuo cha uhudumu wa ndege cha Precision Air kilianzishwa lini na lengo hasa la kuanzishwa kwa chuo hiki ni lipi?
Chuo hiki kimeanzishwa mwaka 2020, ndipo tulipopata usajili kutoka mamlaka ya anga, yani TCAA, na ndipo tulipoanza mafunzo mwaka 2021. Lengo la kuanzisha hiki chuo ni baada ya kuona kuna uhitaji wa vyuo kama hivi. Kwa hiyo tulianzisha ili tuweze kupata wahudumu ndani ya shirika letu na nje ya shirika letu, kwa sababu wanaosoma pia wanatoka, yani wanaenda kusoma, wanaenda kufanya kazi nje ya Precision Air. Yes.
Mtu akisomea kwenye chuo hiki cha uhudumu wa ndege kwa Precision Air anaweza anapata nafasi ya kuweza kuajiriwa katika airlines nyingine, kwa maana ya mashirika mengine ya ndege yaliyopo nje ya Tanzania,
Ndiyo kabisa, anaweza kupata ajira ndani ya Precision Air au nje, kwa sababu baada ya kumaliza chuo anaenda kufanya mtihani wa mamlaka ya anga TCAA. Akifaulu ule mtihani anapata license ambayo inamruhusu kufanya kazi mahali pengine popote ndani na nje ya Tanzania.
ndani na nje ya nchi.
Ndio.
Tangu kuanzishwa kwa chuo hiki mpaka sasa hivi, wahudumu wangapi wa ndege wameweza kuhitimu mafunzo yao katika chuo hiki?
Takribani 150.
Hongereni kwa hili. Na Madam Juliet, tupitishe kwa ufupi zaidi kuhusu awamu za masomo katika chuo cha uhudumu wa ndege cha Precision Air. Kuna awamu ngapi katika kila mwaka ambazo ni za masomo katika chuo hiki cha uhudumu wa ndege cha Precision Air?
Tunakuwa na awamu tatu za masomo. Kuna awamu ambayo itaanza mwezi wa 3, itaisha mwezi wa 6, na baada ya hapo zinafuata awamu zingine mbili. Kwa hiyo tunakuwa tumemaliza mwaka.
Kwa hivi tunavyozungumza tayari kuna awamu ambayo ipo darasani inaendelea na masomo, right?
Ndio. Tutakuwa na awamu ambayo itaanza mwezi wa 10 tarehe 20. Ile sasa itakwenda mpaka Januari. Kwa hiyo baada ya hapo tutaanza awamu nyingine mwezi wa 3, kwa sababu mwezi wa pili ni mwezi ambao walimu wanapumzika kidogo, na kuna kwa sababu mwalimu anaposoma pia, mwalimu anapofundisha pia anakuwa na muda, anatakiwa kurudi shule kusoma. Kwa hiyo mara nyingi mwezi wa pili unakuta walimu wanarudi shule kwa ajili ya kwenda kusoma. Kwa hiyo mwezi wa 3 tutaanza darasa lingine.
Mtu anatakiwa kuwa na vigezo, amekidhi vigezo gani hasa ili kuweza kuruhusiwa kufanya application lakini pia kukubaliwa kuweza kufanya kupata mafunzo hapa ya uhudumu wa ndege?
Tunachukua mtu ambaye amemaliza form 4 au na kuendelea, lakini katika cheti chake cha form 4 angalau awe na pasi 3. Awe anajua kusoma, kuandika na kuongea Kiingereza fasihi. Awe na miaka 18 mpaka 30 na asiwe amejichora tattoo.
Nitatu mwili mzima kwa ujumla yani.
Zile tunasema visible tattoos, zile zinazoonekana, hizo hazina shida.
Zile zisizoonekana haina shida. Na kwa upande wa miaka, akishazidisha zaidi ya miaka 30 haruhusiwi kabisa kuweza kuja kusomea hapa.
Hapana, atakuwa sasa ameshavuka vile vigezo ambavyo vinatakiwa.
Lakini kama akiwa kwenye shirika la ndege, wengi unakuta amefikia umri huo lakini bado anaendelea kufanya kazi, right?
Ndio, ile unaruhusiwa kuendelea kufanya kazi. Sema tu kwenye masomo ndio tumelimit kuanzia miaka 18 mpaka 30.
Madam Juliet, tunafahamu kuna vyuo kadhaa vinavyotoa mafunzo ya uhudumu wa ndege Tanzania na nje ya Tanzania, lakini kwa Tanzania pia vipo kadhaa. Kwa nini mtu afike katika chuo cha uhudumu wa ndege cha Precision Air na sio chuo kingine chochote kilichopo Tanzania?
Kwa kweli tuna uzoefu wa kutosha.
Na hata wahudumu wengi walioko hata kwenye mashirika mengine ya ndege ukiangalia wengi wametokea kwenye chuo chetu. Kwa hiyo tunajivunia kutoa wahudumu bora na wenye sifa za kutosha.
Unauzungumzia vipi huu mtazamo wa watu wengi ambao wanadhani kuwa kwa sababu nitapata mafunzo yangu ya uhudumu wa ndege kwenye chuo ambacho kiko chini ya shirika la ndege, kwa hiyo itakuwa ni rahisi tu nikimaliza hapo naingia moja kwa moja kwenye shirika la ndege napata kazi? Unauzungumzia vipi mtazamo huo hasa kwa Watanzania?
Ni kweli watu wengi hata wakiwa wanauliza wanajua kabisa kwamba nikishasoma napata ajira. Ila sisi tunawapa priority pia waliosoma kwenye chuo chetu inapokuja kwenye swala la ajira. Ndio.
Kwa hiyo ni moja kati ya faida ambazo mtu anazipata akisomea hapo.
Ndiyo, ni faida mojawapo mtu anaipata akiwa amesoma hapa kwetu. Ndio.
Hatujagusia upande wa gharama za masomo. Gharama ziko vipi kwa mtu anataka kuja kujiunga na masomo ambayo ya uhudumu wa ndege, anatakiwa ajipange vipi na mchanganuo wa gharama hizo uko vipi pia?
Gharama yetu sisi ni milioni 3. Milioni 3 ile tunasema ni ndio ada. 50,000 ni hela ya registration. Ya ile form ni 50,000, lakini ada ni milioni 3.
Madam Juliet, tukiweka pembeni kiasi kuhusu hizi kozi za uhudumu wa ndege, tuambie wewe binafsi umekuwa ukitoa mafunzo haya ya uhudumu wa ndege kwa muda gani?
Mimi mwanzo nilianza kama afisa usalama ndani ya ndege. Ni kazi ambayo nimeifanya kwa takriban miaka 12. Baada ya hapo ndo nimeanza kuwa mkufunzi, ambapo katika kufundisha kwangu sasa ni zaidi ya miaka 10.
Hongera sana.
Asante.
Kwa kusema kuwa umekuwa kwa muda mrefu sana kwenye kozi hii na kwenye masuala mazima ya usalama wa ndege, utakuwa unajibu sahihi la kwako wewe, mhudumu bora wa ndege ana vigezo gani
Awe ni mtu ambaye anajitambua na kuipenda kazi yake sana.
kama wewe unavyoipenda? Kuna changamoto zozote za hii kazi? Kwa sababu mara nyingi unajua wadada wengi wanaopenda kuwa kwenye kazi za uhudumu wa ndege wanapataga picha ya landing na take off pekee, kwamba it's a luxury job, mtu ukipata tayari unakuwa unakaa kwenye ndege muda mwingi. Changamoto zipi ambazo kwa upande wao wanakuwa hawazifahamu kwa sababu bado hawajaingia kwenye hii kazi, na pengine wewe umekaa kwa muda mrefu unaweza kuwa unafahamu kwa undani zaidi kuhusu hili?
Kwa kweli ni kazi ambayo ni kazi nzuri. Ni lazima uwe umeikubali, umeipenda, ni kazi nzuri. Changamoto zinakuwepo, lakini si kwamba ni kitu ambacho kinakukwamisha wewe kufanya ile kazi.
Kwa kumalizia, madam, tuambie chuo hiki kina mpango wowote katika siku za usoni kuweza kuongeza kozi nyingine tofauti na uhudumu wa ndege ambayo ndio kozi pekee inatolewa kwa sasa?
Ndiyo, tunategemea labda mwakani kuanza programu ya Flight Operation Officers, na hata ikipendeza tutakuwa baadaye tunafundisha marubani.
Hongereni. Hiyo ni hatua kubwa sana, unafahamu.
Asante. Asante.
Okay. Kwa hiyo Flight Operation Officer tayari iko rasmi kwamba mwakani itaanza na pengine vigezo ambavyo mnaweza kuwa mnahitaji na gharama zake pengine?
Iko bado kwenye mchakato, lakini itakapokuwa tayari tutaitangaza.
Madam Juliet, mnapatikana vipi hasa? Kwa maana mtu kama anataka kujua, kupata taarifa nyingine zaidi, lakini pia kujua namna sahihi ya kuweza kujiandikisha na kila kitu, ni kwa namna gani mnaweza kupatikana na mnafikika?
Tunapatikana katika head offices za Precision Air ambazo ziko Diamond Plaza, ghorofa ya kwanza, ndipo kilipo chuo. Au kuingia kwenye website ya Precision unatupata, na pia tunapatikana kwa namba 0787 00 6766.
Shukrani sana madam.
Asante.
Na ni Juliet Kinabo ambaye ni mkufunzi wa chuo hiki cha uhudumu wa ndege cha Precision Air kilichopo hapa katika jengo la Diamond Plaza jijini Dar es Salaam. Naitwa Zena Kasim, nikusihi uendelee kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube channel kama Aviation Tanzania. Hadi wakati mwingine, kwa heri.